Sacrifice ama
Eh, habari ninazo zote.
mkubwa.
Mke wangu.
Najaribu hata kuelewa mke wako.
Hmm?
Ulichukua watoto wako ukawaua.
Si mara moja, si mara mbili. Bibi yangu alikuwa tunakwenda baharini na yeye, ikawa ni siku niwachukue watoto wakafurahi.
Wash, wash. Mimi si wa huku, mimi ni wa Nairobi. Ba nilikuja kuwatembelea huku chini cause wale watu wenye wananifollow sana sana mafans wangu walisema pia jaribu teremka huku Mombasa, jaribu ugotee watu. Kuna wale wanakujua huwezi jua, kuna wale mashabiki zako maybe mmekutana.
Yes.
Sasa sijui kama nyinyi mshaiona sura kama hii ama ni geni ama hamjaiona pali popote.
Mimi sijawaiona. Mume wangu ushawahi ona sura kama hii?
TikTok
Ah, mimi ba.
mnapenda TikTok ama TikTok season?
Tuingia sana.
Tunaingia sana, tunaona kina
Tena yaani
Ai,
wengi, kina Zuu, kina nani.
tiketi.
kwani mnaona kina nani kama si sisi jameni, ama si watu wa Nairobi hatutrend huku?
Ah, inategemea.
Lakini inategemea na vitu napenda.
Kweli kweli
Eh,
sijawahi kuona.
Mi ni wa TikTok sana na YouTube sana sana.
eh, kwa jina.
Acha niwaonyeshe.
Wajiita nani pale kwa TikTok?
Ngoja.
Hamjasikia mtu anaitwa Comrades Flavor?
Oh, Mungu mkweli nishawaiona hilo jina hilo lakini vile tu
Ah, ni kweli. Eh,
Ushaisikia pale Comrades Flavor
eh, eh.
Comrade Flavor.
akifanya vituko gani?
Fanya vituko vyake hapo mimi lakini sasa siwajua sisi. Oh, ajui.
Unaona jina kama
Ah.
Sasa mbona umebadilika huku na kuwa mzuri huku na kuwa kama mzee mzee?
Unajua pia maisha ndugu yangu, unajua nimekuja Mombasani saizi ni siku zangu za
Eh?
Eh.
saba hapa,
Unajua
Oh,
nimechukua wiki moja, alafu jua jua, njaa pia, chakula
Mombasa unajua kule Nairobi ni baridi.
handsome, handsome boy.
hamna, chakula hamna, ni jua tu
Jua tuna maji ya chumvi.
Oh,
mko na maji ya chumvi pia, vyakula hamna kama Nairobi.
haya.
Eh, kweli.
Mm.
Huko ni njaa tu, vitu zi bei kali.
Si njaa, hujaingia mitaa ya kwetu huko tukakupikia biriani, pilau.
Wame ai, pilau yenu sijui mtu alipika vibaya ama wameweka nini, lakini kuna tu nimejaribu ai, labda nimezoea Nairobi sana.
Hapana,
Umekaa Nairobi?
bibi kwetu ni Kibira.
Umekaa Kibera?
Mi ni Mlubi.
Ai, umekaa miaka mingapi huko?
Kibira.
Hmm.
Nyumba tuna Mombasa hapa, lakini huenda kule nikakaa miezi mitatu minne.
Oh, kukaa kaa tu, so ni pale unaitambua vizuri.
Eh, sana manake hapa familia kuna mama alifariki. Sasa hii nyumba mimi ndio naangalia pamoja na kipenzi changu huyu.
Mhm. Wewe ndio unaiangalia. Oh, saa nyinyi ni wa huku, lakini zile ma holiday holiday unaweza mpeleka Nairobi nini?
Eh, eh, tunaenda watoto wakifunga skuli. Sasa watoto wanasoma Nairobi.
Oh, na sasa nikuulize sana sana, nitoa vipi?
Eh,
Tukisema unaenda Nairobi, ukikompea Nairobi na Mombasa, wapi maisha mazuri sana?
mm. Unajua mimi nimezaliwa Mombasa. Sasa maisha yangu naona Mombasa.
Sasa utasupport Mombasa?
Maisha mazuri Mombasa.
Eh, Mombasa raha.
Ah, mi naona tu wa Mombasa wanajichocha tu, lakini hamna
Hakuna.
Hapana, hapana.
kitu. Mi naona tu ni chocha tu.
Yaani hapa
Mombasa raha.
wewe unaonaje mtaa wenyewe
Raha gani? Ama
Hebu angalia.
uko free?
okay, mandhari iko sawa, hata nimekuwa hapo kwenye bichi
Eh,
Mm.
kidogo, harufu kila kitu iko sawa safi.
Sasa unaona wala kila
Unajua Nairobi pia huwezi pata mandhari kama haya, sasa huwezi pata, lakini pia uking'ang'ana uipate ni pali pa chache sana, na sehemu kama hizo ndio nimependea nao Mombasa.
Kama hii huwezi pata.
Acha tu mimi niwapatie maua yenu, mtanikumbuka nayo.
Sawa.
Nairobi, sehemu kama hii Nairobi, hata uruhusiwi kutembea tembea ovyo ovyo, unapata either ni ya maambassadors,
sasa.
Eh,
wale ma international ambassadors ni pali kama tuseme Muthaiga huko
eh,
Eh.
Nairobi. Unajua huko Muthaiga unapata embassy of, sasa ni magari tu zile za zile ni number plate gani red, unapata ile ya UN ama nini, zile zenye ukipita hivi ushasimamishwa, unaambiwa mzee, unaenda wapi?
eh, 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 eh. Wale ni red. Hiyo ambassador. Eh?
Iko wapi stakabadhi zako za kwenda hivi, mnaenda wapi?
Mhm.
Eh, unakwenda Tanzania.
Lakini huko Mombasa ni freestyle, nimeona tu hakuna mtu anakusumbua, hakuna issue lolote.
Free. Hakuna. Ah,
Nimeipenda hapo nao, nimeipenda ni chakula tu.
sasa si unaona tu.
Unaona, nilikuja kwa nimenona
Mhm.
Eh, lakini sasa unajua sisi tunasema mwili wako ni mzuri kuliko kwa unene, utumbo nini.
saizi na lose weight. Mm. Unaona ndio nikaa hivi iko gangari
Hivi ni mzuri kabisa.
Hivyo ndo vizuri.
Physical fit.
hivi ndo fit sasa. Ukiwa mdogo ulikuwa kama mimi ama ulikuwa
Physical fit. Kushinda wewe, maana mimi nilikuwa ni mchezaji wa mpira vizuri sana.
unacheza mpira? Sasa mwili ilikuwa ndogo ama kubwa?
Nilikuwa ndogo kabisa.
Saizi miaka ngapi mgongoni?
Sasa mimi niko na karibu 60 something.
Umezikula kukula hiyo ni hiyo sasa, hata sikukula chumvi, hiyo ni kumeza chumvi.
Nimekula. Ah, sikumeza, ni kupanda, maana inatoka na inaingia. Sasa tunapanda.
Hey, six na mami
Ndio, mimi nao pia niko hapo 52 hapo.
Eh?
Mimi mniombe nifike hizo miaka zetu.
Utafika,
Mungu akipenda utafika, lakini kitu
Naam.
utafika kwa uwezo wa Allah.
kimoja, jihadhari na masare mengi, mairaa, tembo, ngoka.
Tembo naogopa sana.
Sisi hatukuwaza na vitu kama hivyo, hapana. Sisi tulianza
Tembo ni pombe, na hiyo ingine umeita
Ndio kwa
mgoka,
Mungu kaa
muguka, hapa hiyo naogopa sana.
bangi.
Bangi naogopa zaidi.
Sisi hatukuinukia na mambo hayo.
Sasa unajua kazi mimi nafanya kwanza haikuruhusu.
Ah.
Ndio maana unaona hata kunona inanishinda.
Yes.
Natembea kama saizi vile unaniona wakati huu nimetoka huko. Unaona ukifika sijui kwa unajua Quickmart hapo Links Road ukikuji
Nafikiri hapo karibu ni SGR Quickmart.
sasa sijui ni karibu na wapi sana, ni sijui Mombasa vizuri, lakini hapo nimetembea tu
Ndio. Ndio hapo hapo ukiniambia mimi nishajua hapo machokora wanakaa hapo.
Kutoka huko.
mpaka huku utanona siku gani?
Na ndio vizuri, lakini hivyo
Na ndio physical fit shekhe.
Lazima alafu pia kiakili lazima kimawazo ukue huko.
unafanya zoezi.
Ukitumia tembo hautafikiria.
Au utafikiria.
Hautafikiria
Utaamka asubuhi kichwa inakuuma, vitu ni ngumu
au utaweza.
Na sisi
zinakupeleka mbio.
Kweli.
hatungefika hivi kama alikuwa tunatumia tembo.
Sasa na pia kuwaongelesha nikiwa mlevi hamtanisikia.
Tungekuwa
Mtaanza kusema huyu kijana mlevi sasa huyu ana heshima, ama unapata unatamka maneno yenye hufai
tungekuta kijana hana heshima,
Mm. Ni kweli, ni kweli.
kutamka mbele ya watu wakubwa. Sasa mimi huwa mara mingi unaona nikifanya mafilamu zangu ama tuseme ma interviews, hupenda interviews sana, na ni kitu nilikuja nayo ile tunaelimisha. Napenda sana kuelimisha wenzangu.
Mm.
Vile umeniambia tu ndio nifike pale huko, niachane na tembo, mogoka,
Mm. Mm. Mm.
bangi na kukaa maskani
bangi, tuseme tu miadarati.
Mm.
maskani ambazo hazina maana.
Miadarati. Na hiyo ndo kitu saizi pia inapoteza watu wengi. Mimi nimepoteza marafiki zangu, wale wa rika zangu. Hata saizi tunapiga riziki, wanawish wangekuwa wanafanya vitu kama hizi.
Yes,
Wengine napata walifanya vitu ikawapeleka huko ndani, wengine wako kwenye jela,
Mm.
jela.
na si kitu nzuri. So mimi nilisema tukuwe na a program tuelimishane.
Yes, right. Yes, right.
Na kama si mimi naweza waelimisha, mimi naweza tembea. Mimi natembea miji karibu yote tu Kenya, huwa natembea.
Mm.
Nikipata wale wenye wako na mawaidha, mimi nakwanga na kamera, hata mmepita kameraman wangu, namwambia tafadhali, mzee ako na mawaidha, nataka kuambia vijana kitu, na kupatia opportunity, naambia vijana.
Ndio.
Na wanasemanga wenye macho watatazama,
Ndio,
Wenye masikio watasikia.
hawataambiwa pia tazama, watatazama tu.
ndio, ndio, ndio.
Na watasikia.
Sisi tutawapatia mavidonge, wasipomeza shauri yao, tunafanya kazi yetu.
Kimeza wakitema ni shauri yao.
Mm.
Ni shauri yao, lakini sisi lazima tufanye kazi tuliyotumwa na Mungu tufanye. Ingawaje si injili, but bado ni injili tu.
Ni Injili
Ndio, hata sisi kwetu ni mahubiri mazuri sana.
Ni mahubiri.
kweli.
Nyinyi ni watu tuseme mko na experience. Kama saizi ndoa miaka ngapi?
Ndio tuko karibu miaka 30 na
30 na.
Mm.
Watoto wangapi?
watoto ni mmoja tunaye,
Mtoto mmoja tu.
Au mmoja tu.
Mm.
Miaka around
ana miaka
Mm, sahii ana 33.
33. Ndugu yangu
msichana wetu tunampenda sana,
au ni msichana?
anaitwa Leila.
Hey, mmebarikiwa.
Na wewe utabarikiwa.
Mimi nataka tu neno moja. Unajua mimi ni nyinyi ni Waislamu ama Wakristo?
Sisi Waislamu,
Waislamu.
Au nyinyi ni Waislamu. Sasa mimi ni Mkristo na mimi ni Mkatoliki.
Ndio.
Alafu tuna ombi letu fulani tunasema, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Yani kuna ile mtu aliuliza Yesu mama fulani atisema neno moja tu na ataponywa. Na mimi pia nataka kuambia, mniambie tu neno moja tu, siri ni gani hawa watu waponye kwenye screen tu, kama mko sawa niende niweke TikTok. Yani kwenye TikTok tu ile advice tu unaweza patia vijana wa siku hizi. Ndoa ndio ukae mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hiyo kitu inataka a lot of wisdom kwa kizungu.
sisi tunasema subra.
Inataka subra.
Mm.
Subra ni patience.
Ndoa yeah.
Hapana.
Wisdom ni nini? Nitwaje? Wisdom ni acha ni hikma.
Wisdom ni hikma. Hivyo vitu viwili katika ndoa mpaka uwe navyo, maanake
Nataka inahitaji. Mko sawa na video tu, mwambie hao watu tu tafadhali, muelimishe, muwapatie vidonge tu. Mami, wapatie wasichana wa siku hizi, na niko sure msichana wako pia atatizama. Anaitwa nani?
Leila,
Anaitwa Laila.
Leila. Unajua sasa hizo miaka za Leila ndio ziko na shida sana.
yeah.
Unapata hawatulii kwenye ndoa. Hii generation imekuja Gen Z ni wabaya, hawaambiliki.
Dangerous. Hawataki kusikia
Ukimkosea, yani ukioa leo tu umkosee kidogo, anasema mi narudi kwa baba yangu na mama yangu, na mimi niko sure mmekaa pamoja. Hakuwa irudi kwao, hukuwa
Kabisa.
hata tukafanya nini, na akienda kwao
ienda huko. Na hata niko sure wazazi wa kitambo walikuwa wanasema mtoto wangu ukishaoleka enda huko. Ndoa ni kuvumiliana.
Kukiwa na shida mnakaa pamoja mtatue,
Mnatatua.
Mmeshindwa kutatua.
maanake hamkuzaliwa pamoja, kila mtu ako na upungufu wake, lazima muelewane.
Ehe, lazima kuwe na kila
Lakini siku hizi sijui ni laumu wazazi, sijui kama mnaambia watoto wenu vitu zenye sisi nyinyi mliambiwa, ama saa zingine na hisi labda nyinyi hamtakangi kutupatia hekima zetu, hamtaki sisi tunawili.
Kwa sababu hamtaki. Unajua kijana ambaye mwenye akili yule mwenye kukaa na wazee,
So wazee wametutoroka.
sio wote wameotoroka, ni nyinyi mmetoroka wazee.
Unajua sasa wazee wametutoroka siku hizi.
Hapana, hapana,
Nasikia kijana wangu, wewe unataka kuoa, huendi kutaka ushauri kwa watu wazima. Wewe tayari ushakurupuka kwenda chukua mtoto wa watu, mmekutana naye huko huko, mwaishi huko huko mpaka mshabandikana mimba, ndio wamleta nyumbani. Mtakuja kuelewana kweli?
Ngumu.
Ulikutana naye kule kwanza, hujamjua kwao, umeelewa? Lakini sisi wa kitambo ilikuwa ni mume aje aone boma, aoneshwe msichana ni huyu, umeelewa? Naye pia msichana aone mvulana ndio huyu.
ni huyu. Mimi mamangu na nyanya zangu ndio nilikwenda kwa kina Hawa. Nikitoka kwenye shughuli nikaambiwa, bwana, tushapata bibi. Maanake sisi tunaangalia boma.
Oh.
Unajua wanawake kina mama wanajuana. Ananiambia mwanangu, kuna msichana fulani anaitwa fulani, tumependa sisi umuoe. Sasa unakuta maisha tunakaa mpaka mimi anizike au mimi nimzike.
Na
Nyinyi mwayaweza haya?
tunajaribu.
Sikujaribu sema tutafanya.
Tutafanya. Mimi nataka kupatia watu wangu mawaidha, isiwe ni mimi peke yangu tu napatiwa vidonge na wao hawamezi. Wataanza kusema siku hizi ati nikipatana na watu wenye hekima nachukua tu hekima peke yangu, alafu nikuwe na zile steps ahead of them. Nataka tunaenda kwa utaratibu juu mimi wamenituma, ni wafuasi wangu, ni watu over half a million, yani 500 and something, 500,000, na hao si watu wachache hapa Kenya, hao ni watu wengi.
Yeah. Tena ni Gen Z.
No, wakaniteua hata wengine pia wako miaka hata zile 40s pia wanasoma.
Sisi tunazungumza
Unajua masomo haishi.
40 50
Naishi.
Hata wewe kuna mtu bado anaweza kuambia kitu ukasoma.
Ndio, ni
Na
nasoma hiyo kitu
kweli.
kusoma umekubaliwa kusoma. Mtu anaweza soma tu ukifika miaka 90. Sasa mi nimetumwa, waliniona mimi ndio niko na mdomo ya kutoa kuzungumza ama kutoa maarifa kwa watu.
kuzungumza.
Mi nikasema saa mkinituma mi nitaenda. Wakasema enda Mombasa, tunataka kujua watu wa Mombasa wako vipi, ama ni Nairobi tu umetuchosha hapa Nairobi, pia tunataka kujua watu wa Mombasa wanasema vipi, watafute.
Nenda katafute Waswahili huko, na sisi ndio hapa tumepata.
Na wao ndio waliniambia hata Waswahili ndio hufunzwa, na hiyo nimejisomea.
Yes.
Wasichana wa Kiswahili wamefunzwa mambo za ndoa, si kama wengine, na sionei wengine.
Yeah.
Wengine unaona mara mingi vitu naona, unajua nimetembea hizi miji nikiangalia utofauti. Hao wengine mama amezaa mtoto, priority tu ni mtoto asome soma, lakini ufunzwe masomo ya dunia, na ya masomo hakuna mtu atakufunza shuleni.
Basi
Shuleni unafunzwa 1 plus 1 tu nini, but akwambii ukienda kwa ndoa mume anaweza kuwa hivi, mtoto wangu vumilia, ama mume anaweza enda hivi, ama mume ambiwe bibi anaweza kuwa hivi. Sasa akiingia kwenye ndoa anaanza kushtuka, halafu mama tena anamwambia assurance, mtoto wangu si lazima, ikikataa rudi. Sasa kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, watu wanakosana tu, hata kuongeza supu mingi tu kwa chakula inafanya watu wana divorce.
makosa
Ndio maana unaona siku hizi tuko na a lot of single mothers. Sijui umeona mama kuna watoto aliachana na mzee, mzee pia, mambo kama haya
inakuwa sasa, inakuwa family haiendelei, inarudi chini maanake
haiendelei. Alafu tukiendelea na hiyo mtindo, juu mama saizi akilea mtoto peke yake ulimwacha ama akuache na mtoto, huu mtoto pia atakuwa na picha nzuri kwenye ndoa. Akienda kwa ndoa, mtu akimuudhi aanze kusema hata mimi nililelewa na mamangu peke yangu, unaniambia nini?
kabisa. Basi
Naweza lea wangu.
na sisi Waswahili tunasema nyumba ni baba, nyumba si mama.
Asonga. Hii lazima msalimie, niwashie ukitasalimie watu. Lazima mkubwa ako na wisdom mingi sana. Mami kuja, siwezi kukuacha nyuma. Lazima tu.
Eh?
Mami asimame hii side tu tafadhali. Tafadhali, hii hekima mingi siwezi waache. Umetoka baharini?
Ndio.
Eh, tumetoka baharini.
Oh. Hapa kwa bahari niliona ni pali pazuri pa kutulia, yani kama hutaki stress mingi unatulia tu, unaacha. Unajua vitu kama hizi hatuna Nairobi, ndugu yangu. Hata ningekuwa naweza beba hii bahari tu kando ya kwangu huko Nairobi.
Ah, ukinihonga nitakubebesha bahari. Hiyo tutataka doo.
Uende naye.
Hai,
Kama una doo, tunakuletea bahari tu, no problem.
hai, itafika kweli?
Kwa nini wewe umefika hapa, kwa nini bahari isifike huko?
Bahari zifike.
Ya, hapo mzee amenidanganya. Hapo hata lori haiwezi beba.
Eh?
Ulikuwa unasema kitu nzuri. Umesema familia ni
Mtu mmoja.
Familia ni baba, familia si mama.
Fafanua.
Waswahili wanasema nguvu ya maji ni mawe.
Bado umenipoteza kidogo. Endelea kufafanua.
Sasa nakwambia hivi, mimi nilienda kwa boma ya Hawa kwenda kumchukua huyu bibi. Huyu alikubali kutoka kwao kuja kwa boma yangu. Ha? Sasa mimi huyu bila mimi hana uwezo. Nimemchukua, nimejenga nyumba mzuri, nimekaa na yeye. Baada ya muda mfupi anaitwa mama na mimi naitwa baba. Hiyo ndio raha ya ndoa.
Ndio.
Ha? Unaona? Sasa bibi yangu nimempenda, tumekaa naye muda mrefu sana, japokuwa tunapata changamoto, lakini mtu amefundishwa kwao, ameenda kwa makungwi.
Makungwi ndio.
Makungwi ni wale kina nyanya wazee.
Oh.
Huu nikienda kumposa anapelekwa kwa wale kina nyanya. Bwana mume, ukimwona mume wako yule anakuja na bahasha, unakimbia unampokelea mume wako. Mume wangu pole na kazi, eh? Karibu nyumbani. Uswahilini kuna raha, eh?
Nitafuta mmoja.
Eh?
Sasa wale wetu ni kiburi, sasa raha ni kiburi.
Na raha ya nyumba ni mke.
Ndio.
Sikufichi, umetoka kuchoka kumtafutia, akikupokea unasikia vipi? Unasikia "Ah, nimechagua na nimepata, nimechagua nimepata."
Na umepata.
Ndio.
Ushaingia ndani, mke anakuvua viatu na shati, pole mume wangu, maji nimekuwekea kwa bathroom. Ukitoka kwa bathroom, chakula iko mezani, unakula. Sasa mume wangu, naenda msikitini au utapumzika kidogo? Nikiona time ya msikiti, amenipa kanzu yangu na kofia yangu, naenda kwa msikiti kuswali. Na nikitoka kwa msikiti lazima niwe na zawadi, kama ni njugu, kama ni korosho. Mke analegezwa na vitu ile vidogo vidogo, siwe kila siku unatoka unakuja mkono mtupu. Umpendi mke wako,
Nataka hao majenzi wasikie.
ha?
Ule mzee anatupatia hekima hapa na ni 60 plus years.
Eh, umemtoa kwao, amekuja kwake. Sasa pale kwake afurahie. Umeona mananasi nje huko, ndizi ya mke wangu, maapple, yani anakula vile vitu, hata mtu mwingine hawezi kumdanganya na vile vitu.
Kabisa.
Na leo sisi Waswahili tunaishi kwa sababu huyu ni mzazi mwenzangu, huyu si mfanyikazi.
Ni mgeni.
Ukikumbuka Baba Adam aliumbwa peke yake, hawa wametoka kwenye mbavu zetu. So hivyo tuwabembeleze. Mke akikuona umempenda atakupenda zaidi. Ukimfikiria ukiwa kule, yeye anakufikiria ukiwa nyumbani.
Kupata.
Sasa si unakuta mtu anakaa na mke wake miaka 30, miaka 40, kwa sababu ni raha.
Ndio.
Mume akiwa kazini ana raha, na bibi yangu hawezi ondoka kwa nyumba bila ruhusa yangu, hata kama babake amekufa. Ha? Yes, Uislamu unafundisha hivyo. Haondoki kwa nyumba mpaka nimwambie, bwanangu, we tumefelewa, naambia ngoja naja, na ataningoja na atakwenda kwa ruhusa yangu.
Ndio.
Sasa mnajaribu kusema nitafute Mswahili amefunzwa vizuri mambo. Sina mtu huko huko,
Huku ni wengi mzee, wengi wengi.
Wasichana wapo.
labda mistari ama Kiswahili linanilemea. Unajua saa Unajua saa kuna vile mistari yenu ni zile za ndani ndani, Kizungu.
Una mistari wewe. Eh?
Mi ni mtu wa Kizungu.
Ah, sisi watu wa Kiswahili
Unanipata? Sasa Kiswahili sijui nikae tu bado tu nisome mandhari tu
si ukae, ukija tafuta rafiki wa kiume
Ndio. Eh, atakutembeza.
anitembeze.
atakupa mistari, atakutembeza. Manake bwana ukikuta
Sababu yani, wanapenda nini hao Waswahili? Hebu mama niambie wanapenda nini? Unajua pia kuulizia si shida, ni kujitetea tu.
si makosa kuuliza, kuuliza ni kutaka kujua.
Juu hata mi nazeeka, naona nazeeka hapa bado sijapata mtu.
Bado hujazeeka.
Ndio.
How old are you?
Naenda kuhit 35.
Bado sasa ndio ile
Lakini sasa inafaa nikuwe na mtu.
Hapo hapo sasa
Wewe ukiwa 35 ulikuwa na mtu?
sasa unafaa mimi nimeoa nikiwa 19. Sasa watoto ukiwaona
wanatoshana na baba.
wanatoshana na mama. Nikitembea na msichana wangu nafikiri
Afikiria amepatana na mke wake, kumbe ni mtoto wake.
earlier is better.
Sasa si unaona saa I'm late, ndio maana nataka mama anisaidie na skills.
Eh,
Unasema wanapenda vitu kama nini?
Tuseme wasichana wetu si
I hope hawapendi pesa pia.
ah, ah.
wasichana wetu hawana tabu. Unajua nyinyi wale wasichana kule kwenu wamezoea pesa. Sisi hawa wasichana wetu tunawalea na maadili yetu ya kidini, umeelewa?
Wanaangalia huyu ni mcha Mungu, kwao amelelewa vipi, boma lile liko vipi, ushaona? Na akisha hata kama wamependana, lakini mimi mama mtu nikimwambia pale, mwanangu, lile boma si boma lile, hataenda.
Wewe unaona boma letu linakaa kukua vipi?
Unaelewa?
Hatujaliona.
Sijaliona, maanake naweza sema wewe kijana wewe nakuona pengine uko yani mienendo yako ni mizuri, na siwezi isifu ni mizuri, maanake nimekutana na wewe leo,
Labda mimi ni mtoto wa mchawi,
Wewe
maanake nimekutana na wewe leo
nasema labda mi ni mzuri na baba ni mchawi.
labda waona eh,
hapo sasa sijajua. Kwa hivyo sisi kwetu wasichana wetu wanataka mkishakutana naye, na sio eti unakutana naye leo na leo, hapana. Tunafanya research, wazungu husema tunafanya research.
Hey, mimi hamtaki nioe sasa.
Hapana,
Sasa makosa ya wazazi wangu mimi itafanya nisioe?
Unachunguza yule mvulana, yule mvulana yukoje kule kwao walikotoka, yuko vipi?
hapana, si makosa ya wazazi wako. Sisi mtoto wetu wa kike hatukupi mpaka wewe uingie katika dini yetu.
Ndiyo.
Ah, mimi dini lazima.
Haya, la, sasa si umependa?
Si ya ingie dini yangu basi.
Haiwezekani hiyo kwetu.
Hiyo atakuwa amekiuka.
We mwenyewe umeniambia boma
Ni mume.
ni mume.
Ni mume.
Wewe ulienda we mwenyewe ukachukua kutoka kwa huku, hakukuchukua toka kwenu.
Ah, ah.
Sasa nikichukua toka kwenu nikuje, anafaa afuatilie mila zetu.
Ndio, lakini katika dini sio mila.
Sisi ni tofauti,
Mila na dini ni tofauti. Dini ni dini na mila ni mila.
mila ni nyingine.
Mimi naona mmepanga nisipate bibi huku, ni sawa, nitaachia watoto wetu.
Kwa nini? Kwa nini?
Utapata kwanza, wewe ni kijana mzuri tu kabisa, eh?
Wewe kijana handsome boy.
Ah, yo mshaniwekea
Hmm?
Ukisilimu itakuwa vizuri.
condition.
Hakuna condition.
Hey, ni kama sasa ukitaka si wewe ni Muislamu, si umekubaliwa kuongeza?
Eh, eh.
Ndiyo.
Mbona hujaongeza kwanza?
Mimi kwa sababu bibi yangu ananitekelezea kila kitu sawa kabisa.
Hauko sawa na yeye.
Tena naomba Mungu atupe miaka na miaka niwe na mke wangu.
Inshallah
Hata mimi nawaombea.
Hata sisi tutakuombea leo upate mke kama
upate na wewe.
Kama unatamani mwingine lakini amekukazia, unajua
hapana. Wajua mke unaambiwa mke mzuri ni yule anamfanyia mume wake mambo mazuri, chakula kinapikwa vizuri.
Amna, amna.
au
Likivaa shati leo mke wangu, kesho hataki niivae hii.
kwa nyingine
Bibi yangu
Na sasa
amefua.
ndio designer wa mimi. Ah, mume wangu hii shati jana umeivaa, vaa leo hii. Imetiwa perfume, kitanda imetandikwa, imewekwa smini.
imewekwa simini juu.
Eh,
Ismi ndo nini?
Hiyo siku ukija ukitafuta mke sasa ndio utajua asmini nini.
ah.
Sasa hivi tutakupa utamu na bado
Eh, ah, mna mambo.
Ukiingia chumbani unasikia inaruka perfume, hutaki kuondoka kwa chumba tena, umevalishwa kikoi na fulana ya mikono.
Lakini bado unasema bado mwanaume atosheki, bado utaona anaenda huko kulambalamba ya nje.
Hapa ni nyinyi, sio sisi wazee kabisa.
Ah, sasa acha nikwambie, nilikuja safari.
vija.
Unajua kitu ya kwanza nilipost kwenye TikTok na YouTube, hao watu waliniambia nijaribu pwani, nikasema sawa.
Mm, mm,
Huwa nikienda miji tofauti tofauti, nimekuwa Kisumu, nimekuwa Kakamega, nimekuwa Nakuru, nimeenda Meru, nimetembea tembea tu hizo pande mingi mingi, na nimekuwa Ukambani pia, na huwa nawauliza sasa, naenda pwani niwabebe zawadi gani?
mm, mm.
Juu lazima pia nikuwe na zawadi. Nikipata wanaopendana na wanaopatia maarifa, lazima tuwazawadishe. Ha, hizo miji zingine nilikuwa na mbuzi na nikasema pia hapa pia bado mbuzi. Mbuzi pesa ngapi?
Mbuzi aina gani? Mbuzi ziko mbili, mbuzi mee na mbuzi ya
Gani na gani?
Na ya kukunia nazi.
kukuna nazi.
Ah, si kuna mbuzi mnyama hii.
Eh.
Hii ya mee hii
Okay.
Oh.
mbuzi mbuzi.
Mm.
Cause nyinyi ni watu mnaweza kula mbuzi mnywe supu nini, mtukumbuke nayo mbuzi, si mbuzi ya tunaenda nyama choma hii.
Naam kabisa. Ah, ah, mbuzi kuna kitu unakaa unakuna nazi tunaita mbuzi pia,
Ni mama anaichoma kwa nyumba, mzee anaichinja. Ah, ile mbuzi full.
mbuzi mee.
Eh.
Mm.
Yeah.
Hiyo mbuzi mea ni pesa ngapi?
Hiyo sahi.
Kwa hapa kwa Mombasa let's say 6000.
Eh, nadhani ni 10. Nadhani ni 10.
No, no, 10 kwani karibu na Idi.
Oh,
Eh, inapanda 10,000.
Ikifika sikukuu zetu
Huwa inapanda inafika
ndio inakuwa 10.
hey, yes.
hapo 10,000.
Sasa hii 6,000 mbuzi.
Yes.
Sawa. Mzee asimame hapa tu make deal. Kuja tu nyuma tu make tu deal.
Mhm.
Na ni deal tuna make. Mmenipatia advice vizuri, nitafurahia.
Ndio. Mhm.
Ukasema una tamaa. Unajua pia nimenotice hawa wazee Waislamu ni wabaya. Unaweza dhani ati uko peke yake, kumbe ashaanza kupanga wa pili. Ni ile news hujasikia.
Mhm.
Hakuna.
Na mara mingi yule mtu anaye maneno matamu mchunge mara mbili.
Mhm. Mhm.
Mimi mbuzi natoa, nimejitolea kama bet mbuzi.
Aha. Mhm.
Umesema 6000 nimejitolea, sawa.
Mhm.
Mbuzi full ile yenye wewe ndio utaichinja peke yako, mama ndiye
Ndio.
Tule mahindi.
ataitengeneza, ataipika, imarinate, aifanye vile anataka.
Ataipika, atatengeneza yeye. Yeah.
Niko sure uko na marafiki zako, uko pia na marafiki zenu, mweke sherehe zenu, mkule kwa nyumba, mfurahie.
Ndio.
Lakini mimi naangalianga simu. Hayo yote yenye umesema, kama uko na mpango wa kando, mbuzi sitoi. Kama uko na siri, mbuzi sitoi. Maanake pia ndoa ziko na siri mingi, ila watu pia wana eh?
Kwa nyinyi vijana, kwa nyinyi vijana, hapana, hapana.
Hata wazee ai, nimeona nikwambie kitu,
Mimi mwenyewe najisemea mimi najiamini.
unaona hapa hapa Mombasa tu hapa hapa nimekutana na mzee fulani, ila sijui jina.
Eh.
He's 70 hapo 70 aliweza kupoteza bibi, ikabidi aoe tena.
Mm. Mm. Naam.
Ile tu alipoteza bibi at 60 years hapo, ile hali ya kukuwa lonely na watoto pia kushughulikia na ile kushauriwa pia, chukua tu bibi pengine hamna shida, akachukua bibi. Bibi wa pili, tuseme we ni wa pili, analala na kijana wake firstborn hadi wakazaa mtoto, hadi wanapanga kumaliza mzee, wabaki na mali yake.
Ndio.
Imagine kitu kama hii, mzee ajui.
Sehemu gani ya Mombasa hiyo?
Ah, hiyo ni mbaya.
Pale pale tu tulikutana hapa Pirates. Unajua Pirates hapa
Eh, Bamburi pale.
Oh,
Bamburi, ana hapo hapo una plan kuua mzee, hadi wanachukua, unajua steel wire, izime tu kidogo tu, unaona, si unajua steel wire vizuri, wanachukua steel wire hii, na nimekuambia siri, siku hizi kina
Yaani hiyo kitu imetendeka hapo, kumuua baba. Eh. Najua tunaoshea vyombo.
zile na nguo zao.
mama wamekuwa wajanja, wanachukua steel wire, unajua blend, ile blender, anakata nyanya kwa blender, anaweka steel wire na maji, ana blend, alafu
Mm.
Woi.
anapika nao chakula. Mzee anasikia kuna shida ya tumbo, anaenda akakaa, anaambiwa waja una shida. Kama sikukutana jamaa angekuwa amekufa. Na huyo ni bibi ameamini, amemjengea nyumba ya kifahari, kila kitu kwa sawa, na ni mtoto wake, na hadi wamezaa mtoto, mzee anadhani ni wake, na unaniambia ni vijana.
Wa
Vituko ziko siku hizi, ni Mungu ametuchunga, huwezi jua.
Eh, ndio wajua kila ndio. Na wewe kwanza, Mungu anasema jichunge, na mimi nitakuongezea.
Asante. Sasa nikisema tunajua hizi vitu ziko, siri ziko, hauwezi jua.
Eh? Mm. Mm. Ziko si kwa wote, lakini hapana.
Uko na siri.
Sasa nakwambia hivi, duniani kuna aina mbili ya watu, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya.
kwa baba
Kaa ukijua.
Lakini pia huwezi jua wale wabando wazuri.
Ah, ah.
Unaona hata shetani, shetani is the most decent person akikuapproach.
Mm.
Shetani akikuja mara mingi yeye amekuja na ng'ara, anavutia.
Hapana, hapana.
Hata ndoa mingi zimeharibiwa na wale wasichana wanakaa warembo, wanang'aa. Unaona akikuja hadi unasema
Nafikiri ngoja nikuulize swali. Tangu mimi nizaliwa nimekuta warembo wangapi? Nimesoma nao skuli, nimesoma nao madrasa, lakini wote nimewacha nikamchagua huyu.
kadhaa.
Kwani mimi nilikuwa ni kipofu?
Ah, wao ulikuwa sawa, lakini
Bas, sasa nani mwingine ataniletea matatizo isipokuwa ni huyu?
pia chengo unaweza chengwa saa zingine.
Aba, wakati wa kuchengwa umeisha.
umepita huo.
Finish, I swear. Hata kama na goldi.
Umejiamini. Leta simu tuone. Hata kwanza nianze hata na ya mada. Simu yako iko na siri?
Sasa simu na nini wataka kufanya nini kijana wangu?
Sisi tunaangalianga tu messages. Hii mbuzi tu ndikuje full message ama utadelete mzee, ama kuna mtu ulikona.
Ah,
Unajua lazima nikairada pia.
mm.
Manake watu wakisikia simu wanatetemeka sana.
Kweli hasa kina mama.
Ah, wazee kwanza.
Ah, wazee si sana.
Hai.
Eti wazee hawana shida, kina mama ndio wana shida peke yao.
Eh, wana mambo mingi hawa.
Kwani umetetemeka mama?
Ah, sijatetemeka, mimi natetemeshwa na nini?
Acha tuone simu.
Mi tu bora tu si na nino simu yangu iibiwe.
Ah,
Maanake Mombasa nao kuna waizi.
sasa sisi ni wa Nairobi.
Eh,
Kwanza sisi ndo wezi, lakini sisi hatuibi. Unajua wa Nairobi ni wakora kuliko wa Mombasa.
kweli unaamini hivyo?
Ah, wakora.
Wewe hujatembea wewe.
Sawa, utaka hiyo zawadi sisi.
Wewe hujatembea, ukitembea
Tembea. Sijasalimiwa vizuri Mombasani.
unasalimiwa na panga, alafu unaambiwa lete.
Eh,
Je, yes, pop lete.
Kama pangi shapita.
Unatoa.
Si heri akushtue tu umpatie.
Hakuna kushtua, kushtua na kuchora kwanza. Ndio ujue yuko kazi.
ndio ujue.
Hiyo ni Bombolulu ama
Likoni, Kisauni, Barisheba.
Mm.
Eh, je,
Niogopesha bana, na bado nataka kufanya hatua hapo Kisauni.
Hapana, you try wala. Unajua kila kitu unajaribu.
Hey, Kisauni mlango wa mbele.
Kujaribu
Bibi atakwambia dangerous place ni Kisauni na Likoni.
kabisa.
Sikufichi shekhe.
Hiyo ni mitaa mingine mibaya kabisa.
Hapo hamna mchezo.
Watu wako kazi
Hapo unaenda unafanyiziwa kila mmoja akiona hivi.
na watu wanaona mchana mchana una viatu, saa, kila kitu, watu wanapita.
Wanajua wageni, sivyo?
Hata wanajua hawa wako kazi.
Hata kama wewe mwenyeji. Wewe kujua mgeni wala nani, hata mwenyeji. Bora tu na vitu vyenye wenyewe wanataka.
Na nitembee huko uchi basi waniache.
Haya, hiyo atakuacha.
Utembea uchi utaambiwa mwendawazimu, utachapwa viboko, pelekwa Port. Hapa hakuna kusevu, vile utafanya wewe wako na wewe.
Kila kitu ufanye hivi imekubali.
Hey, sasa ni wewe mwenyewe uwe attention.
Acha acha tu. Tuangalie. Sisi husoma hata kama unatumiwa M-Pesa zenye hatujui, lazima tuulize mzee.
Hata M-Pesa.
Huwezi jua. Unajua, labda kuna mwanaume ana invest pia hapa.
Yes, na mzee hana kazi. Sasa hiyo pesa imekuja kivipi?
Ah, basi hiyo nayo kazi kijana.
Si kazi mamangu, ni maisha.
Kwani uko na M-Pesa zingine za siri?
Ah, M-Pesa yangu ya siri mimi sina hata nana M-Pesa namba mume wangu yajua.
Haya. Mimi naangalianga vitu mtu amedelete sana sana.
Ndio very important.
Na teknolojia yangu ya Gen Z. Hata ukidelete sasa inapata instant.
Mara hiyo hiyo.
Inakuja. Kama zako zinaniambia umedelete vitu 16, ndo nataka kuziangalia ni vitu gani hizo.
Ah, babangu, basi na mbona una tabu wewe? Mpaka vitu vyenye ni delete hapo tena nataka kuviangalia.
Si hapo ndo kuna siri, unajua mtu akikwambia I love you ndo una delete.
Au tukutane pale fulani.
Eh, mtu ataka mzee ajue.
Mimi tena huyo naambiwa hivi.
Hao watu waambiwa. Kama ni M-Pesa tutasoma, kaa pesa kubwa tunasoma.
Ndio uniibie vizuri.
Ah, mimi siwezi ibia mtu. Mimi hata nitakuongeza.
Ha.
Tunaweza kupumzika kidogo hapa?
Ah, umeruhusiwa.
Eh?
Feel at home, feel at home.
Eh.
Toka hata mama unaweza keti.
Mama kaa huku.
Anyway,
Hapana, sisi bibi yangu mpaka akae huku namuona, si akae huku nyuma.
ni sawa tu.
Ya Rabbi.
Eh, jamaa. Ah.
Feel at home. Hata mimi ningekaa na nyinyi lakini mimi bosi atanipeleka.
Ah, wewe bwana ni Gen Z, wewe sasa ndio bodyguard. Ikija kitu eh bwana.
Lazima niwachunge vizuri.
Eh, huko mazee.
Mama, ukidelete kitu na assume ni siri, na kama ni siri tutaisoma.
Sasa kama ni na nino simu yangu imejaa mwanangu ya nini sasa nijaze ma message kibao.
Hebu nione. Mzee, una smartphone? Hii ndo yako.
Eh, hii ndio yangu. Simu ya kizee hii.
Taki hizi zingine ziko na maneno mengi.
Ah, hizi zina mambo ambayo hata
Ah, zitamsumbua.
Hizi umesema uachie tu mama.
mama simruhusu, lakini vile kichwa ngumu.
Taki mama akue TikTok. Nataka mama boeke.
Ah, ah, hii TikTok ndio inaharibu bibi zetu. Watakuta mambo ambayo hayafai sisi wazee kuona.
Ah, mimi siingii kwa mimi mwenyewe si shuti TikTok, lakini mimi mwenyewe naangalia, napenda kuangalia TikTok.
Sijui, sijui aje.
Yes.
Unaona, unajua unaingia polepole, step by step,
Naangalia.
Mdogo mdogo tu.
mpaka unaingia gi.
Mm.
Mzee anakuja kutoka kazini, hata simu hujapika, yuko kwenye TikTok.
Ah, wapi subutu.
Ni mzee atachat. Na chattingi na watu.
Nani? Mimi nachati na bibi yangu na watu, si ni mtu huyu pia kuchati naye, eh?
Watu
Eti achat. Sasa achati na kina nani? Mbona mwanangu nataka kuleta story ndefu tena.
Nashangaa. Ah, ah, ni sawa kujua, si makosa.
Ah,
Eh, huyu atakuwa mzee kama mimi. Si mimi nilizaliwa mdogo na sasa nimefika mzee.
ndio.
Kijana mwerevu ni yule anataka kujua maisha ya baadaye.
kabisa.
Eh,
Mzee nikuulize, Unatumia tembo ama kitu yote?
Mimi nafikiri tangu zalio sijatumia tembo.
Hujai?
Sijatumia bangi, sijatumia tembo, sijatumia miraa, sijatumia mgokaa, sijatumia madawa ya kulevya.
Kwani mama anaongelea nani?
Mama, si unajua wanawake saa zingine akili zinaruka.
Anatumia? Mami.
Nani mimi?
Au.
Si hapa yuwasema hatumii tu, maanake tuko sote. Lakini wakitoka kienda kwao vigogoni kwao, mikawani kwao.
Nauliza hivyo juu ipo mambo hapa kidogo.
Hebu tusikie mambo.
Nini tena?
Ile ya vipi mwanangu, mimi ni uchungu sana na huyo mzee, kazi yake ni kutoka asubuhi na kurudi jioni mkono mtupu. Kwa nyumba hamna hata shopping. Ananipiga kelele na amenichosha na mboga ilali deni zangu anazo. Sioni kinachotuweka pamoja, kama ni mapenzi yalisha yale wakati aliamua kutoa mandugu zako kafara. Hamna kitu kinachojulisha pamoja. Heri baba yako, kama si tamaa ya pesa, labda ningekuwa nafurahia na yeye. Maanisha kuna mtu unapenda hapo. Nimechoka tu. Heri tuharakishe maneno, mimi nije huko. Hamna kazi kubwa nafanya huko. Niombee tu kabla usikie nimekufa stress. Adu mtoto anakuita mama, mama nakuelewa. Huyo ni mtoto sijui ameseviwa lela. Mama nakuelewa vizuri sana na pia mimi ningependa ukuja hata kesho, lakini kuna utaratibu mama, mambo ya visa si rahisi. Lakini hata wakikataa lazima wakubali ya kunitembelea. Lazima ushuhudie harusi yetu ya Disemba na mtu yote nyumbani asijue. Mimi mwenyewe nimejitolea kutafutia kazi na kushughulikia stakabadhi zako. Achana na huyo mlevi apige kelele na aibu zake. Tutamwachia hicho kibanda tuone ni nani atakuwa anapiga kelele. Ati ni sawa mwanangu, nitasubiri ila si kwa muda mrefu. Kwa sababu kwa mama, I love you na naamini nikikwambia siwezi kukusahau, umenisaidia sana na sitasahau na kupenda. Zile nini? Mzee huyu anaelewa. Zile wewe na mtoto wako. Tumeongea na Bakari, wamesema nirudi baada ya wiki wachukue vidole. Alafu utaniongeza 5,000 ni waonge, unaelewa tu wale wa tumbo. 9th April, pole mam, nimekuwa hospitali kazini siku mbili mfululizo. Ni sawa na kutumia, alafu uanze kujipanga jipanga kikizungu, sitaki ukose visa. Huku kazi ni mingi, ni wewe tu utachukua unachotaka. Unaenda Amerika. Hati yake najaribu, hata nimenunua vitabu vya kizungu nijue jue. Akakwambia nitaanza kuandika kizungu sasa, si sawa. Nimeenda kazi, jipange. Naona wajaribu, asalamu alaikum, I'm good, ama ni mtu ana chat ni mimi. Mimi kitu imeniguza tu ni juu ulizidelete na mnazificha na mtoto wako. Vipi mwanangu, mimi nina uchungu sana na huyu mzee, kazi yake ni kutoka asubuhi na kurudi jioni.
Hebu nipe hiyo simu yangu.
Kwa nyumba hamna hata shopping, apiga kelele, nimemchosha na mboga ilali deni zangu anazo, sioni kinachotuweka pamoja. Kumaanisha hamna love hapo. Kama ni mapenzi yalisha yale wakati aliamua kutoa na ndugu zako kafara, hamna kitu kinachojulisha pamoja. Heri baba yako, kama si tamaa ya pesa, labda ningekuwa nimefurahia na yeye. You are regretting hapo.
Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Nimechoka tu, heri tuharakishe. Mama mkubwa, vipi tu huyu?
Sasa hii ndio zawadi yenye ulikuwa unataka kutupatia.
Ah, mimi nimesoma. Mimi vitu zimedelete, hata ungedelete singezisoma.
Nisikize. Hizi ni siri zangu.
Ah, mimi sina shida, nimeuliza tu mzee, labda anavijua, ndio maana nimemuuliza.
Mke wangu,
Najua sijaongea kitu, ni wewe anaongea.
tumeishi miaka mingi sana mimi na wewe. Sijafanya kitu bila kukwambia wewe mke wangu. Ha? Nimeelea sasa, matarajio ndio haya. Tangu lini nimekuja kuwa mlevi? Tangu lini nimekutatiza? Sijapiga dadangu nyumbani, sijampiga. Nitakuja kupiga wewe mpenzi wangu, kipenzi changu ninayekupenda. Siku gani nimekuja nyumbani nimelewa mke wangu? Au nishavusha sasa ndio gogo? Ha?
Sikia kijana, unajua sahi hapa atajitetea. Manake
Nikuulize hata kabla nisikie. Hizo messages ni za ukweli, ni zangu, si ndio?
Ndio ni zangu.
Na mtoto wako.
Ndio.
Mtoto wako
Mtoto wangu yuko Amerika.
Ako Amerika. Anafanya nini Amerika?
Yuko kazini.
Kazi. Anafanya kazi gani?
Nurse.
Ni nasi. Mtoto huo ndo mtoto tunaongelelea.
Ndio, ndio huyo Leila.
Lela.
Leila. Ndio first born mwenyewe.
Ndio.
Eh,
Wewe mwanaume umekuja huku.
Unasema vipi?
Ya,
Hata tunatatua tu kitu hapa tu dakika moja tu.
haujakuja ile kazi yako.
Ai, hata kazi inaweza kuja tu. Mambo ni mengi.
Kirono bilika.
So,
kaa chini.
hata tujieleze tu bila umekubali msilisi.
Nitakwenda.
Ndiyo, ni zangu.
Ndugu yangu, najua hizo vitu za kuchapishwa vidole na visa amekwambia.
Sijajua, mke wangu amenificha.
Unaongea na mtoto wako?
Hakuna wakati tangu nifanye tangu nimlee, nimwelimishe, nitoe gharama ya maisha yangu yote.
Nani alimwelimisha, wewe ama yeye?
Ni mimi nimemwelimisha. Huyu ni mama alikuwa anamlea, lakini kila kitu mtoto wangu hakukosa, mpaka visa, mpaka pesa ya passport, mpaka pesa ya tikiti ya ndege. Ni mimi.
Ni wewe peke yako.
Hakuna hata ndururu, ndugu zake wote hakuna aliyetoa hata ndururu.
Sasa alikuwa achangiwe na nani? Na yeye ndio baba. Eh? Hivyo wewe umezaa mtoto wako ulikuwa unataka wakati waenda chuo kikuu na nini uchangiwe? Mtoto anaenda chuo kikuu uchangiwe? Eh?
Okay, hakuchangiwa alilipa.
Ndio. Ilikuwa ni jukumu lake.
Mbona kama mnapanga vitu hata na mtoto wako, mbona mwambie basi?
Kwa sababu huyu, hebu muulize alipeza lini kuongea na mtoto wake kwanza, alafu sasa ndio.
Mliongea lini mwisho?
Siku nampeleka katika uwanja wa ndege, ndio mwisho wa kuongea na mtoto wangu.
Sasa ni siku kama miaka ngapi zilizopita?
Ah, ni karibu miaka 2-3.
Miaka 2 3.
Siona hata nkorogeka. Umeelewa? Yule mtoto haezi ongea naye huyu kwa sababu kile alichomfanyia.
Umefanyia nini?
Tumekwambia sisi tuna mtoto mmoja, lakini tumezaa watoto wangapi? Watoto watatu. Huyo ni watatu mwenye yuko huko. Umeelewa? Huyu baba huyu na familia yake walipanga, akachukua watoto wangu akaenda akawatupa baharini. Leila alikuwa na nini kule atafurahia. Hiyo sijawahi sahau. Tangu 2005 mpaka sasa hivi bado sijaisahau, na huyo mtoto wangu naye anaikumbuka sana.
Watupu.
Hivyo wewe ingekuwa ni wewe ungesikiaje wewe? Mandugu zako wale wenye ambao ulikuwa unawategemea wewe ndio mkubwa, mtu amewachukua ameenda kuwatoa kafara.
Oh,
Ni watu wa kafara.
Ndio.
Hiyo ni sacrifice ama
Habari ninazo zote.
mkubwa?
mke wangu.
Najaribu hata kuelewa mke wako.
Hmm?
Ulichukua watoto wako ukawaua.
Si mara moja, si mara mbili. Bibi yangu alikuwa tunakwenda baharini na yeye, ikawa ni siku niwachukue watoto wakafurahi. Najua kilicho mbele huwezi jua. Kwa bahati mbaya tumekwenda na boti, boti ikapenduka. Nilijaribu kuwasaidia watoto wangu, lakini sikuwa na uwezo, na wakati ulikuwa umefika. Nani anaweza kuua watoto wake?
Mbona yeye hakufa? Muulize, mbona yeye hakufa? Mbona hakuingia hata ndani ya maji kama si yeye kwenda kuwatoa kafara?
Ulikuwako?
Sikuwa, lakini wale waliotoa wale watoto walisema, mbona wewe haukuingia ndani ya maji?
Tuseme watu wote wanaokufa kwenye bahari wametolewa kafara?
Mimi nasema wale wangu. Maanake nasema hivyo kwa sababu gani? Walipokufa tu ndani ya mwezi akapata promotion huyu.
Mama, hakika dunia imegeuka. Mama, umesahau shukrani zote, nguvu zangu zote nimezitupa kwa sababu ya watoto wangu. Mpaka sasa nimekonda, nikifikiria watoto wangu wamekonda vipi. Shukrani yako ni hiyo
Hayo yuwasema tu kwa sababu ya wewe, lakini nakwambia hilo ndio uchungu wangu.
ha?
Na Leila hata angekuwa hapa leo angekuambia hivi. Ndio maana ampigii simu, amfanyii kitu chochote huyu na watu wa kwao si wazuri hawa. Hii ni Mombasa baba, kule baharini sijui ndo pirates kule. Tena usijaribu kuenda enda kila siku, utakwenda tunukwa kule, mi baba iko kule, haina watu wa kutoa kafara, ukatolewe wewe kafara. Utajua huyu mume wangu mwenyewe namjua kabisa,
Una hakika
uhakika ninao.
miaka yote tumekaa, si ningekutoa kafara?
Unitoe mimi familia yako, ulitoa wale ile damu yako, mimi damu yako pako nitoe. Ah, wewe una machezo sana wewe.
Mama, hakika
Na ndio hiyo ndio ambayo yafanya paka mimi sio heti naongea siri hapa. Hii si siri, ni simu yangu nimwambia sitaki. Nasoma message zenye namtumania mwanangu, zenye namtumania, nikimaliza na delete. Upo kijana?
hebu kijana,
Huyu ni mwanaume gani unaongelelea hapo na huyo?
Ni baba wa huyo mtoto.
hala, mtoto si wangu, Leila si wangu.
Si uniuliza ni baba huyo mtoto?
Ndiyo nakuuliza mimi, Lela si wangu mimi?
Hivyo ndio maana ulikuwa unaua hawa ukifikiria yule Lela ni wako.
Uko na uhakika saa mtu anaweza ua tu mtoto wake hivi, watoto wake hivi?
Baba, hapa hii ni pwani, hii ni pwani tunaijua wenyewe sisi wa pwani. Hawa wazee usiwaamini hawa. Mtu yajidai Hamza Swalati lakini ana yake. Muulize yeye mwenyewe kwanza alipeza lini kwenda msikitini. Kama hapa namuonea.
Mke wangu, unazungumza bila kuwa na haya wala hujui vibaya.
Sina sababu ukweli, si umeniuliza?
Tumetoka wapi mpaka sasa mama? Mama, muogope Mungu.
Mimi namuogopa, ndio maana naona
Usione nimeshamlea Lela, ha? Unanigombanisha mimi na mtoto tena, unasema mtoto si wangu. Passport ya Lela imeandikwa jina la nani?
sikugombanishi.
Mbona hukusema wazi?
Sikugombanishi, ni wewe vile ulivyomfanyia, ndio maana yule mtoto naye hakutaki.
Mimi
Kama damu yako uliwatupa baharini, itakuja kuwa yeye. Si mwisho utamweka karibu, mwisho umkate kivuli. Ah, mwanangu acha akae kule kule.
Asante sana. Malipo ni duniani,
Ni hayo na mengine.
malipo ni duniani mama.
Mimi hata sijui niwaulize.
Nishavusha sasa ni gogo pale lilikuwa koni dau. Ukitaka kwenda Mwambani, dau la kupiga pondo wapelekwa, lakini sasa dau sina kazi, sina mbele.
Sasa unaenda Amerika kufanya nini sasa hivi?
Naenda tafuta barua, mimi bado naweza kufanya kazi. Mwanangu yuwafanya harusi mwezi wa 12, akishaolewa mimi napata kibarua kule nafanya kazi. Yeye yuko kwake na mimi niwe nafanya kazi. Huyu atakwenda ajiriwa na nani tena pale?
Ah, kweli majuto,
Hicho kidomodomo chake akae nacho hapo.
majuto ni mjukuu kweli, niliambiwa,
Lakini hukuelewa.
sikujua. Ukikilea huwa ni chako, lakini kikishamaliza kulea huwa si chako. Tabu nilizozipata wewe na Lela, ha? Gharama ngapi mimi nimetupa pesa yangu zote za retire kwa sababu ya mtoto. Mtoto ataka birth certificate, mtoto akataka identity card, sikumuona hata ndugu yako wala mjombake sikumuona. Ha?
Kwani ulitumwa lazima? Uliambiwa lazima utoe?
Ala.
Basi ulikuwa uko nazo.
Oh, asante sana.
Kwa heri baba.
Sile tu mic yangu basi, mimi sina shida.
Asante ya punda ni mateke eh?
Ndio hivyo basi.
Ah.
Tutayarisha zangu.
Ah, kwa heri mamangu.
Baki na hicho kibanda chako kwa utakuja kutuficha.
Ndio kikukulelea wewe na nani na Lela hicho kibanda. Tutaona Mungu akipenda.